Najaribu kuelewa, hakuna kitu yote nimepata, lakini najaribu kuelewa kwa sababu bro, I've been through a lot and everything. So najaribu kuelewa juu hakuna kitu yote kwangu sahii ina make sense kabisa.
Hakuna kitu yenye amesikaniza.
Yes.
So vile nilikwambia mimi nitawasaidia.
Kama unaweza kuniangalia huyu mtoto wangu vile nilikwambia na vile mwenyewe uliona kwa kioo yako, ukaona kamwe hakuna kitu anaweza fanya.
I just come up from everything that I'm vile mnasema, like just help me, bottom line, just help me. Mimi it's okay.
Mr. Obura, I'm so happy by the way. And thank you for accepting that ushughulikiwe.
So mama, kwani daktari ako mbali sana?
Nilimpigia simu akaniambia ako hapa hapa, ngoja tumwangalie tuone ako wapi.
Lakini alikuwa ashafika yeye.
Na alikuwa ashafika. Sasa ilikuwa tu mimi niende nikamwangalia mahali amesimama, alafu ndio tuone vile anaweza kusaidia.
Ni sawa.
Sawa. Hata nimemuona yuko hapa hivi. Nimemuona nikamsaidiaje ama
Right on. Waje. Sema aje?
Yes, daktari.
Salama sana.
Habari yako?
Niko salama.
Salama mama.
Habari ya leo?
Salama.
Niaje bro?
Oh.
Nimemuona. Yes, daktari.
Niambie.
Nimekupigia simu.
Naona mmepatana.
Unaniambia eh?
Naona mmepatana na kijana.
Nimepatana na kijana. Sasa ndio nimesema wacha nikuje naye nione utamsaidia aje vile ulikuwa umenieleza.
I think mmemzungumza na kijana na
Kiongozi, naomba nikuwekea hii vizuri. Acha nikuwekea hii ndo pate sauti ya mam.
Oh.
so sasa hivi wewe mwenyewe unajua ni nini kinakumba kijana wako na nini kinamfanya yeye hapa.
Ngoja kwanza, mlikuwa mshapatana?
Kwani mama hajakueleza?
Mimi sijaambiwa kitu yote na hata si nimeambiwa sijui daktari sijui ndio nakuona sahi bro, na akainsist upatane na wewe, so sijui mlikuwa mshapatana mkaongea kila kitu ama?
Mama, kwani umeogopa kueleza kijana wako ama ni vipi?
Nilikuwa na hofia kidogo kwa sababu hakukuwa na ile hali ya kukuja kuona. Sasa nilikuwa nimejaribu tu kumweleza kidogo, na alikuwa sijui ni kufungwa ama ni nini, hana roho ile hata ya kukutana na wewe. Sasa ndio nikamwambia nimekupigia simu, wacha tukuje tuangalie kama uko pale mahali. Ndio nikaona nimekupa.
But you knew all this, you knew everything.
Leo sitaki kuongea bro, ndio maana nimenyamaza kwa sababu nataka tusikize watu wazima, tusikie wanasemaje.
Nilikuwa mshazungumza kila kitu, hujaniambia kitu yote.
Tulikuwa tumezungumza kwa sababu vile nilikuambia zile ndoto nilikuwa naota Mariam anataka kuniua, na vile nilikuwa nakwambia ninaona hiyo kaburi, nikakwambia nimepata daktari ambaye amenieleza kabisa kunionyesha Mariam anataka kunimaliza. Sasa ndio huyu daktari nimekuja kwako, jaribu kusaidia huyu mwanangu.
Vile nilivyokueleza mama, hata sasa hivi vile unazungumza na kijana wako hapa, najua baada ya ile madawa ambayo alikuwa amewekewa bado haijatoka. Ni lazima tumtengeneze, tumtoe zile vitu ambazo alikuwa amewekewa, ndipo akaweza kufanya nini?
Hebu mnielezee kila kitu nipate kuelewa. Mimi hata sielewi, na nasikia madawa, nasikia nini. Ni mimi mnasema mnataka kunisaidia, we ni daktari, vile wanasema daktari.
Yeah.
So mimi mnielezee nipate kuelewa ni madawa gani mnaongelea nini. Mimi sipate kitu yote tafadhali, kwa heshima tu mama, tafadhali.
Okay, vile mmesikia tukizungumza na mama yako hapa. Mama amenielezea vile ulikuwa umeenda huko nje ya Canada na vile mlikuja.
Na kuna mwanamke ambao ulikuwa umeacha hapa nyumbani. Hii miaka yote umeenda hujawasaidia. Wakati nimesikiza hiyo story ya mama, na mimi ni mtu nimepatiwa kibali ya kuangalia na kusaidia watu. So nimeangalia kama kuna mwanamke ambao mnakaa na yeye huko Canada na mlikuja na yeye, ni kitu gani ambacho alikuwekea mpaka wewe mwenyewe umesahau familia yako. Kwa hakika niliangalia kuna vitu kadhaa ambazo umemfanyia. Mpaka huyo mwanamke umemjengea nyumba, kuna mashamba ambayo umenunua. Ndipo nikaelezea mamako kuna vitu ambazo wewe mwenyewe umefanyiwa na wewe bila kujua. Hizo vitu ndio zina control. Na yule mwanamke akikwambia kitu hakuna siku unaweza kana. Na vile amekwambia hivyo ndivyo unafanya. Na vile mlikuja hapa na yeye, kuna mradi ambao mlikuwa mnataka kuendeleza. Na huyo mradi ambao ulikuwa mnataka kuendeleza na yeye, ilichukua muifanyie huko kwao nyumbani. Ila wewe mawazo yako ilikuwa kwanza muende kuifanya huyo mradi kwenu kwa mamaka hapa, lakini yeye akakukataza. Na vile alikukataza wewe mwenyewe ukakubali na ukamwambia tutaenda kufanya huko vile umesema. Ndio maana nimeambia mkutane na mamako nikaweze kukusaidia ukarudi nomo na kila kitu ikakuwa sawa. Umenielewa sasa?
Najaribu kuelewa, hakuna kitu yote nimepata, lakini najaribu kuelewa kwa sababu bro, I've been through a lot and everything. So najaribu kuelewa juu hakuna kitu yote kwangu sahii ina make sense kabisa. Kila kitu yani, kila kitu nashtuka, nikiendelea kushtuka nashtuka zaidi. Sasa nimesikia unaweza nisaidia, so bottom line ni ati just help me, nione unaweza nisaidia aje, shida ni gani? Juu mimi hata mkinielezea nilikuwa nataka kusikia tu, but sasa ndo nachanganikiwa zaidi. Yeah, it's better of just put everything kwa limelight. Kama unaweza kunisaidia, just help me.
Mama, vile nimekwambia,
Mhm.
sasa hivi hata tukiongea na kijana wako mpaka kesho, kuna kitu moja amemfanyia,
Mhm. Mhm.
amemkoroga. Hata wewe ukimwambia jambo lolote, hata mkizungumza na yeye mpaka kesho, hawezi akakusikiza.
Mhm.
Labda huyo mwanamke angekuwa hapa na angezungumza na yeye jambo tu moja, sasa hivi angekuwa amefanya vile amemwambia.
Mhm. Mhm. Ndio naona hivyo.
Ndio maana unaona nazungumzia kijana wako vile mambo hiko, lakini yeye mwenyewe anasema ajaribu, hakuna kitu yenye amesikaniza.
Mhm. Yes.
So vile nilikwambia mimi nitawasaidia.
Naweza shukuru sana kama unaweza kuniangalia huyu mtoto wangu vile nilikwambia na vile mwenyewe uliona kwa kioo yako, ukaona kamwe hakuna kitu anaweza fanya ila tu vile mwenyewe utaweza kumsaidia.
Vile umesikia mama nimeeleza, mimi niko na uwezo wa kusaidia kijana wako, na hakuna kitu kingine sasa hivi vile nitamsaidia kitaweza tena kumtoa ama kumuaffect.
Mhm. Mhm.
So sasa hivi kijana wako ataenda kwa sawa na atarudisha fahamu yake, na zile vitu ambazo alikuwa amewekewa hazitaenda tena kumfuata, hata kama atajua ametengenezwa na
Mhm.
Hebu nisaidie kueleza hizo ni vitu gani nilikuwa nimewekewa ambazo najaribu kusema.
okay. Yule msichana ambaye mlikuwa na yeye, sijui ulikuwa unamwita kama ni mke wako ama ni girlfriend wako, Marion. So sasa hivi amekuendea kwa uganga. Vile walienda kwa uganga, kuna vitu ambazo walifanya kwa uganga, na kuna kitu ambazo sitaweza kuongelea. Kuna nguo yako ambayo amechukua
Ati Mariam amechukua nguo yangu.
akapelekea mganga.
Mariam alipata aje nguo yangu na wakati alienda hadi hatukupatana naye?
Haijakuwa sasa hivi vile ameenda, tangu mpatane na yeye mwanze maisha na yeye, amekuwa akikuchukulia vitu kutoka kwako.
Na vile tulikuwa tunaongea na mama yako hiyo wakati Mariam alikuwa kwa mganga, na yeye ameenda kuambia mganga kuna jambo ambalo tunataka kufanya na ule kijana, so nataka umsikilie tukaweze kuendeleza hilo jambo ambalo tunataka kufanya.
Mwanangu, sasa nilikwambia mzuri, huyo msichana anakumalizia wakati, na ulikuwa umefunguka, sasa hutaki kufunguka, ningekufanya nini? Sasa naomba Mungu vile nimepata daktari aweze kufanya nini? Kukusaidia. Uko tayari mwanangu kusaidika?
Anything you people can just do to just help me, I'm good. It's okay, ni sawa. Bora tu I just come up from everything that I'm vile mnasema, like just help me. Bottom line, just help me. Mimi, it's okay.
Mr. Obura, I'm so happy by the way. And thank you for accepting that ushughulikiwe. Swali tu kwa sasa nakuuliza. Ukijiangalia tu vizuri, ukijiuliza maisha yako yameendaje, unaona uko kawaida na vile ambavyo ulikuwa awali?
Bro, you've been asking me that question ever since.
Nimekuuliza mbele ya mzazi wako ndio nipate jibu halisi.
If he says like things that are how things are going on in my life, things aren't okay, they aren't good kabisa kabisa. The bottom line, if they can just help me, let them help me, because vile how things are going on, I don't know kama whatever, mi sijui, yani sahi how my mind is and everything, kichwa yangu iko stuck, it's really exploding.
Nauliza tu swali, unaona ni kawaida ya mwanaume kamili na akili zake zote kuacha foundation, kuacha mjengo kwao, aende kujenga kwa in-laws mahali ambapo ameoa?
Sijui kama they are saying it's love ama nini. Me don't know how things took turn, how the turn of events vile zilifanyika nikacha kujengea mama and everything. I don't know, but ndo nimeanza kuja ku back to my senses. Naona everything kilikuwa nafanya hakuna kenye ilikuwa ina add up and they were not making sense kabisa, because you telling me like an African man going kwa kina bibi kutengenezea bibi nyumba kwao, then at we need to move in kwa hiyo nyumba yao, hakuna kenye is making sense kwangu sahi kabisa.
Mama, unajua mahali ambapo ilikuwa imefikia ni kwamba Mr.
Yes.
Obura, your firstborn son, ni kama alikuwa aende kuolewa kwa akina Mariam, sababu alikuwa amejenga nyumba kwao pale, na mpango ulikuwa ni kwamba wakishamaliza kuijenga kabisa, weke kila kitu mle ndani, atoke kwako aende kuishi kwa nani? Aende kuishi kwa wakwe zake.
Na Mariam.
Mambo kama haya yashifanyika wapi kwa jamii za Kiafrika?
Hata Tena kwa Kiafrika sijaiona, lakini mahali ambapo imefikia nilikuwa naona mwanangu alikuwa anaenda kuoleka, kwa sababu hata vile ulikuwa unajaribu kuongea asikii chochote. Juu sisi Kiafrika sijai kuona mwanamume kwenda kujenga nyumba kwa kina bibi mahali ambapo ameoa. Sasa sijui daktari, ndio sababu nimekuja kwako unisaidie.
Na mimi mama, vile nimekwambia, mimi nitawasaidia, na vile nilikuelezea wewe mwenyewe, Mariam kwanza anataka kufanya nini? Kukuangamiza. Ndipo apaki na kijana wako ndiye aweze kucontrol yeye vizuri. Ni wakati ambao aliona wewe umeingilia kati, so nyinyi nyote nitawasaidia na kila kitu itakuwa sawa. So msikuwe na wasiwasi yoyote. Kwa sasa mahali tumefika, mi naenda kufa na naaja mwanangu ataenda kuteseka. Mi nitawasaidia. Taanza na wewe vile nikusaidie. Si nimekwambia leo amekuendea tena,
Ameniendea.
na hii ni story ambayo kijana yako akishasaidika, wewe utakuja kumsimulia na umwambie kuna mtu ambaye alitusaidia.
Yes.
Kama sio yeye, sijui sasa hivi wewe mwenyewe ungekuwa wapi.
Doctor, I'll be so happy. Joe, I know Mr. Obura is very mad at me. Yani amekasirika na mimi. Bro, msalimie.
Let's just finalize and everything.
Mama, unaona?
Let's just we just talking and everything.
Obura yani hataki mambo yangu kabisa.
I know that sitaki maneno yako, whatever thing that bro, like okay, like tulikuwa tunasikiza tusikie like the help and everything, so
Bro, tusalimiane bro. Sina ubaya na wewe. That is what I wanted you to see, mom. Umeona?
Yeah.
Mr. Obura ameona mimi ndo nimeleta mikosi kwenye maisha yake.
Nimeharibu wakati wake, ila mimi natumai dokta akimsaidia hapa atakuja kuona uzuri wangu ama umuhimu wangu katika maisha yake vile ambavyo umesema nimeharibu. Eh? Sababu bro, I tell you and trust me, yale mambo yote ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye maisha yako si kwa kupenda kwako. Yani there's some supernatural forces ambazo zinakulazimisha kufanya mambo fulani ambayo hujielewi.
You've said he is a doctor, how you're saying it. There's nothing that is making sense to me, Sai, because my head even is really exploding. Whatever thing that ever since I landed here in Kenya, I don't know if things, the twists and turns of events, yani how things are just flowing, ama things aren't right. Vile mnasema, yeah, vitu haziko sawa. Na everything naona ni kama everything is just crashing, crashing. Kitu yote na treasure ama kitu yote I'm just trying to put my hand on, hakuna kitu inakuwa complete ama nini.
I'm sorry for that, lakini ni kwamba hata ukionekana tu we ni mchovu sana, umechoka, najua you've been having some sleepless nights, ila kwa sasa bro, I assure you kwamba Dr.
Vitu zina nini. But
Mukali akiwa hapa kila kitu itaenda kushughulikiwa na itakuwa salama.
mmesema hivyo ever since tukuje hapa, even I wasn't supposed to come here after my mom convinced me and I saw that maybe she wanna break up ama nini, and in front of me isn't right. The tears ingekuwa ina make sense, like hizo ningekuwa ni laana. And that's why I created time nikasema, me doctor, me no, I'll pray to God, God will answer my prayers, because why should a person be like intermediate ama a messenger that I'll pass through him so that his prayers can be answered to God? You see, I'm telling you, there's nothing making sense to me, bro. Now I don't know if you
Daktari, kuna jambo ambalo labda unaweza eleza ndugu yangu hapa kabla hajaondoka.
Aele.
Amechoka sana. For sure amechoka.
So wewe ni kama kijana wangu na mi nimekuja hapa kuwasaidia. Ni vile tulikuwa tumeongea na mamako, hata yeye mwenyewe mmekuja na huu mlembo bado na yeye ameambukizwa na hiyo tatizo. Sasa hivi huyo mwanamke wako amemwendea kwa uganga na yeye. Ndio maana mi nataka niwasaidie na
Doctor, you've been saying that you are helping me, you helping us, you helping me, unatusaidia nini. Just help us kindly, doctor, because yeah, we've done the talking and everything. Like, I don't know, tushaongea, the talking and everything. Mom, we've talked. We've talked.
Basi kuwa mpole mwanangu, basi uone anakuambia nini.
Mom, my head is really, really exploding inside.
Bro, msikize tu akueleze, alafu uondoke tafadhali.
Like, we've talked, we've talked. Tangu ever since tukuja hapa tumeongea, tumeongea.
Daktari, saidia huyu jamaa, muongeleshe tu nyumbani.
najua kwa sasa hivi, najua niliwaambia hata tukianza kuongea na yeye hatutaelewana na yeye.
Okay.
Na mimi najua sasa hivi kama ninyi mnaona ananiongeleza vibaya,
Doctor, I'm not talking bad to you. Doctor, nisaidie kama unanisaidia. Umesema you can help me. Help me then.
nitakusaidia. Tulia, hata mamako ako na hiyo shida. Ndivyo mimi nitawasaidia, lakini ukiwa na haraka.
Unajua ile kitu alifanyiwa mtoto haisi kutubia. Unaona hata alikuwa hataki kuja kwako.
Mom, stop it. Stop it, mom.
Alikuwa hata hataki kufika kwako.
Stop it, mom. Like, surely.
Nimejaribu sana ndio akaweza kufika.
Mbona ifike huko sasa?
Unaona?
Sasa Brighton akimwendea alinipigia simu.
Unaona hata Brighton hata nimpigia simu akuji. Unaona hata kumsalimia peke yake hataki. Na unaona Brighton anataka kumsaidia. Wewe unataka kumsaidia, unajua anaona njia zake si mzuri, anataka at least akuwe kijana mzuri, anyoroke, lakini unaona anakataa bado.
Nikikuja hapa nilimsalimia, like,
Anaona kama huyu amemchimbia, Brighton amemchimbia.
nimeshakubali kusaidiwa, nimeshakubali kusaidiwa, but now you people,
Najua kuna vitu ambazo nilikuwa nataka kumuuliza ili tuone kama anakumbuka vile aliwacha wazazi wake na familia yake, ni jinsi gani aliwacha na vile hii miaka yote ameenda huko mahali alikuwa amekaa kufanya kazi, nini amewahi saidia kwa familia yake.
Ndio huyu muuliza kupatia jibu.
Lakini kwa hilo ya sasa mimi nitamtengeneza kwanza, na kama kuna maswali lingine nataka kumuuliza nitamuuliza.
Sawa.
Na kuna kitu ambayo ulikuwa unaota kwa ndoto na hukuweza kusema kabla ya hii kuota, unaenda kwa sanduku ndio umechimbiwa kaburi. Huku niambia kuna ndoto ambayo ulikuwa unaota we mwenyewe umepepea kijana wako panga kwenda kumkatakata.
Unajua ningekwambia ushtukie umemwambia, labda angepita na mimi apite na wewe. Kwa sababu sasa kama huyu msichana anamfanyia kweli kuota ndoto ni ati niko ndani ya kaburi nilimwambia. Lakini ile ati yeye ananifuata na panga nilihofia kumweleza. Kwa sababu temperature yake ilikuwa juu, hata alikuwa hataki kunisikiza. Unaona? Sasa hapa naona hata vile umesema hivyo, wacha sasa asikilie hapa apate kusikia, ndio uone vile unaweza kumsaidia. Mwanangu, unajua nilikuwa nimesahau kuambia. Wakati nilikuambia ya kwamba ninaota Mariam ameniweka kwa jeneza. Ilifikia mahali tena ati wewe mwenyewe kama mwanangu unanifata na panga, unataka kunikata kabisa, yaani unimalize kabisa. Bibi yako Mariam ananiweka kwa kaburi na wewe unanifuata na panga, unataka kunikata uniweke kaburini. Sijui hata hiyo ndoto imekuja aje.
Mami, even whatever thing that you are saying, unaona kama ina add up, like unaona kama naweza fanya kitu kama hiyo.
Of course, kwa sababu umebadilishwa kiakili na huyo bibi yako, hata unione kama mimi ni mamako.
Nimekuja hapa, I have accepted to come here because I heard you telling me that there will be help ama there will be nini. Sasa you people trying to inflate ama trying to bring kwa table vitu zenye sisi hatujaongea ama nini nini. There's nothing that is really making sense to me sahi. Tafadhali, tafadhali. If you can help me,
Ah, mama,
Yes.
just help me.
kitu utafanya hivi, ambie tu kijana aende tu, nitamuita, nikimtaji nitamuita tuongee naye baadaye.
Okay, hiyo ni vyema.
Mm.
So mnabaki.
Obura, Obura, nimeona temperature yako iko juu na amekubali kusaidia. Mwanangu, nenda kwanza upumzike, eh? Tutamrudia baadaye, kwa sababu naona hata unaweza kupita naye kumpiga.
Bro, njoo njoo nikupush. Thank you, doctor.
Enda tu mwanangu, enda tu kwa roho safi, enda
Haya.
You say doctor ama sijui nani, doctor Obura.
mwanangu.
We will talk. Me, my number, I will not give you my number. I will communicate with him. Whatever thing utamwambia, she'll just tell me. I'm good with it, but my number, I cannot give you my number, bro. I'm sorry about that.
He's a good boy.
Mm-mm.
It's only that
Yeah,
That's okay my son, okay?
mambo yatakuwa tu poa.
it's okay.
Yeah.
Bro, umechoka?
Sawa sawa mwanangu, enda.
Hmm? Doctor, babake na mama tunakuja.
Mm.
Acha nipeleke Mr.
Ah,
Obura.
Okay.
haya.
Bro, mambo yatakuwa sawa. Sawa.
Me, kila kitu, everything that people are telling me sahi, hakuna kitu
So mama usijali, mambo yatakuwa sawa.
Mimi nashukuru kwa sababu vile hata unamuona saa hii iko kama kichwa yake si mzuri, unaona hakuna kitu anaweza sikiza, yaani iko kama ambaye amefunikwa macho, akili
yenye
Mama, wacha aende nyumbani.
amefunikwa, eh?
Huyu amechoka kidogo.
Wacha aende kidogo eh.
So doctor, tafadhali nataka usaidie umama.
Mm. Mm.
Akae na ushuhuda wa kuambia mtu kesho, Dr. Mkali alinisaidia kijana wangu alikuwa amepotea kwa hii njia.
Sasa kwa sasa hivi mali imefika, zile vitu ambazo nimemwonyeza na yale mambo ambayo nimemuelekeza ama nimemueleza na zile vitu ambazo nimemuonyeza, sasa hivi anaweza sema kwa kuwa nilipatanizwa na Brighton na Daktari Mkali, kwa kuwa zile vitu ambazo anafanya ni za ukweli. Kwa sasa hivi nimefanya nini? Nimemuonyesha mpaka yule msichana ambaye amefanya nini, amemwendea.
Umeenda vibaya. Right, so guys, thank you for watching this video and show me subscribe tufike 200,000 subscribers. Alafu mtakuwa fresh tena zaidi. Unajua umekuwa mkizungumza kwamba waletee one and only Dr. Mkali ili aweze kushughulikia huyu ndugu yetu kwa jina la yaitwaje Mr. Obura. Tuko hapa kabisa, yani tunahakikisha kwamba kila kitu ama kila jambo linaenda kwa njia ambayo inaeleweka kwa njia mwafaka tena zaidi. So subscribe tufike 200,000 subscribers. Na ukiwa na shida jamani, mpenzi mtazamaji, wewe fika hapo niulize namba ya Dr. Mkali nami nitakupa kwa njia iliyo bora tena zaidi bila ya hela hata moja. Until next time in the next video, and sure umesubscribe tena na tena. Ama namna gani director? Ama unataka kuambiaje?
subscribe,
Subscribe. Okay? Subscribe, subscribe. Acha niwapee 5 seconds wa subscribe.
Nilikuwa akisema kama.